Klabu ya Simba imekamilisha usajili wa Luis Jose Miquissone aliyevunja mkataba wake na klabu ya Al-ahly baada ya kukosa namba kwa misimu miwili aliyokuwepo tangu aliposajiliwa na miamba hiyo mwezi Agosti mwaka 2021. Kwa kulitambua hilo, Simba Pro tumeona tuje na tathmini ya kiufundi kuhusiana na usajili wa nyota huyo na kitu atakachokiongeza kwenye kikosi cha Simba, bila kusahau jinsi atakavyotumika chini ya kocha Robertinho. Ila kabla sijafika mbali, niendelee kukusisitiza wewe mwana Simba kuchangia pesa kwa ajili ya upatikanaji wa vifaa vya kisasa kama kamera, lens, mic na LED light ili tuweze kukuletea uchambuzi mzuri na bora zaidi. Michango ifanyike kwa namba 0626629644. Pia tutafute kwa namba hiyo kama unahitaji kuungwa kwenye group letu. Kitu atakachokiongeza Luis Miquissone katika kikosi cha Simba. Kwanza kabisa, Luis ni mchezaji mwenye kasi na anapendelea zaidi kucheza upande wa kulia pamoja na upande wa kushoto, na anatumia miguu yote miwili kiufasaha katika kukokota na kupiga mipira kwenda langoni. Luis Miquissone ni mchezaji mfupi akiwa na urefu wa futi 5.5, hivyo anakuwa na kituo kidogo cha mvutano, yani low center of gravity, na hii humpa urahisi kugeuka na kukimbia na mpira anapokuwa kwenye shinikizo. Kwani akiwa na Simba msimu wa 2020-2021, Miquissone alikuwa na wastani wa kukokota mpira na kufanikiwa mara 0.9 kwa mchezo na kuwa na wastani wa kukokota mpira mara 2.0 na kufanikiwa kwa asilimia 58. Hivyo tuchukulie Simba inashambulia. Luis ana uwezo wa kutoka na mpira pembeni upande wa kulia na kumtoka mlinzi wake na kuingia maeneo ya hatari, aidha ndani ya boksi na kujaribu kupiga au kusogea na mpira eneo la kiungo na kuongeza namba eneo hilo. Hivyo kuifanya Simba kuwa na utawala wa mpira kwa kiasi kikubwa. Hichi ninachokisema kinadhihirishwa na heatmap ya Jose Luis Miquissone, kwani inaonekana kuchafuka maeneo mengi kuanzia mita 25 kutokea lango lake na kupanda katika maeneo yote ya uwanja na kumfanya kuwa mchezaji anayecheza eneo kubwa zaidi la uwanja. Mbali na hivyo pia Luis Miquissone ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutoa shinikizo kuanzia eneo la mpinzani, press na kupora mpira na hapo hapo kuanzisha mashambulizi. Kwani Luis ana wastani wa kupora mpira eneo la mpinzani mara 0.6 kwa kila mchezo. Hivyo akiwa Simba atazinyima timu uhuru kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma na hivyo kupelekea kupiga mipira mirefu kwenda kwenye eneo la kiungo au kwa washambuliaji. Hivyo itapelekea Simba kutawala sana mchezo, kwani msimu wa 2020-2021 ambapo ulikuwa msimu bora kwa Luis, Simba ilikuwa na wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 55.5 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na asilimia 64 kwenye ligi kuu bara. Pia Luis ni mchezaji hatari sana na ana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi, akipiga pasi muhimu 1.4 kwa wastani kwa kila mchezo na kutengeneza nafasi 4 kubwa kwa wastani. Pia alikuwa na jumla ya asisti 13, akitoa asisti 10 ligi kuu pamoja na asisti 3 katika ligi ya mabingwa Afrika. Luis Miquissone ni mwepesi wa kutoa majibu katika maswali magumu kiufundi na ana uwezo wa kurudi chini kuomba mpira kwenye safu yake ya ulinzi, kuutunza mpira na kubadilishana pasi katika eneo la kiungo kabla ya kurudishiwa katika eneo la tatu la mwisho la mpinzani na kuzua balaa. Kwani Luis ana wastani wa kupiga pasi 28.5 na zikiwa na ufanisi wa asilimia 87. Maana yake hapotezi pasi kizembe. Katika pasi hizo ana wastani wa kupiga pasi 8.0 eneo lake zikiwa na ufanisi wa asilimia 89 na kupiga pasi 20.9 upande wa mpinzani zikiwa na ufanisi wa asilimia 81. Hivyo kama atarudi na fomu hii ataihakikishia Simba utawala wa mpira na hivyo kupelekea timu pinzani kurudi nyuma na kukubali kuacha umiliki kwa Simba na kurudi kulinda. Kwani timu ikichagua kupishana na Simba yenye safu ya ushambuliaji yenye Luis, Chama, Saido, Jean Baleke inaweza kujikuta ikipata shida zaidi na kufungwa magoli mengi zaidi. Kwani msimu wa 2020-2021 ambapo Simba ilitoa ubingwa wa ligi kuu, Simba ilikuwa klabu iliyofunga mabao mengi zaidi ikifunga mabao 78, mabao 26 zaidi ya mpinzani wake Yanga aliyekuwa na mabao 52 na Azam aliyekuwa na mabao 50 akizidiwa mabao 28. Hivyo njia nzuri kwa timu kucheza dhidi ya Simba yenye Luis ni kuiheshimu na kulinda vyema lango. Hivyo chini ya Robertinho mwenye kuhusudu kushambulia, tunategemea kuona Simba ikishambulia kwa angalau wachezaji watano mbele, ikiwemo mshambuliaji mmoja, viungo washambuliaji wawili, wa kulia akiwa ni Luis pamoja na walinzi wa pembeni waliopanda ili kuongeza namba kwenye mstari wa kwanza wa ushambuliaji, na nyuma yake tukitegemea kuona viungo watatu, wawili wakitengeneza pivot ya ukabaji na kiungo mshambuliaji mmoja wa kati. Pengine hii inaweza kuwa Simba yenye safu hatari zaidi ya ushambuliaji, kwani kila mchezaji ndani ana uwezo mkubwa wa kuchangia kwenye kutafuta matokeo na kuifanya Simba kufikia malengo yake. Luis Miquissone bila mpira.
Kupitia heatmap yake utagundua Luis anacheza eneo kubwa la uwanja, hivyo kuisaidia pia timu wakati haina mpira. Msimu wa 2020-21 Simba iliruhusu mabao mawili pekee katika michezo 6 ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Pia iliruhusu mabao 14 pekee katika michezo 34 ya ligi kuu. Maana yake Simba ilikuwa timu ngumu sana kuifungua. Hii ni kutokana na kusaidiana kwenye majukumu ya kiulinzi, na mara nyingi Luis hupenda kulinda upande anaoona kunafurika zaidi mashambulizi. Mfano, katika klabu bingwa Afrika, Luis Miquissone alikuwa akiongeza zaidi nguvu upande wa kushoto anapocheza Mohamed Hussein Tshabalala. Mechi ya ugenini dhidi ya AS Vita inaweza kuwa mfano mzuri zaidi, kwani AS Vita walikuwa wakitumia zaidi upande huo kupeleka mashambulizi wakimtumia Juma Shaban. Luis Miquissone alikuwa akisogea zaidi upande huo na kusaidiana katika majukumu ya kiulinzi na Mohamed Hussein. Katika mchezo huo Luis hakupiga shuti golini wala hakutoa pasi ya bao, ila alizuia mashuti matatu yaliyokuwa yakipigwa golini. Pia alipiga tackles 2 na kuingilia mchezo mara moja. Hivyo Miquissone pia anasaidia katika kulinda inapobidi kufanya hivyo. Chini ya Robertinho ambaye amekuwa muumini zaidi wa kulinda katika umbo la 4-4-2, Miquissone atacheza eneo hili katika safu inayoundwa na viungo wanne au mfumo wa 5-4-1. Pia Miquissone atacheza aidha nyuma ya mshambuliaji au kiungo wa kulia, na kote ana uwezo mzuri tu wa kutimiza majukumu yake. Miquissone ana wastani wa kuingilia mchezo mara 1.1 kwa kila mchezo, huku akiwa na wastani wa kupiga tackles 1.9 kwa kila mchezo. Hii ni wastani mkubwa kwa kiungo mshambuliaji, akiwazidi wachezaji wengi tu wanaocheza katika nafasi za ulinzi. Pia kama nilivyotoka kumuelezea mwanzo kuwa Miquissone ana wastani wa kupora mipira mara 0.6 katika upande wa mpinzani katika mchezo, huku akiwa na wastani wa kushinda mipira 6.8 ya kugombania ikiwa ni asilimia 46, huku 6.3 ni ya chini sawa na asilimia 47 na 0.5 ya juu sawa na asilimia 40. Lakini pia akiwa na wastani wa kufanya fouls 2.0 kwa kila mchezo. Hivyo usajili wa Miquissone utaleta uwiano mzuri wa kujilinda na kushambulia, na pia utakuwa na faida hasa katika kuimarisha safu ya eneo la ushambuliaji la Simba. Umevutiwa na video hii? Basi usiache kusubscribe na kunipa maoni yako. Mbali na hivyo, unaweza kunitafuta kwa namba 0626629644 kama umeguswa na kutaka kuchangia upatikanaji wa vifaa vya kisasa kwa ajili ya media yetu. Vile vile tutafute kwa namba hiyo kama unahitaji kuungwa kwenye grupu letu la WhatsApp Simba Pro. Asante.
Kuhusu Luis Miquissone ni usajili bora, mmoja kati ya sajili nzuri sana. Tunajua Luis aliondoka kwenye kiwango bora sana sana kipindi anaenda Al-Ahly. Kwa hiyo binafsi naona mmoja kati ya sajili ambazo ni nzuri sana kwa msimu huu, na viongozi watakuwa wamefanya kitu kikubwa sana. Lakini swali la kujiuliza, je, Luis Jose Miquissone ataperform kwenye kiwango bora kama kiwango kile alichokuwa nacho Simba awali? Kwa ni swala la kusubiri na kuona, kwa sababu huwezi mpa 100% kwamba atarudi atafanya kitu ambacho alikifanyaga, kwa sababu tunajua mpira ni mchezo wa kupanda na kushuka. Kwa hiyo cha msingi tumpe muda tuone kile atakacho kiplay baada ya kurudi, lakini binafsi nauamini uwezo wake, wala sina shaka naye.